Vijana katika kaunti ya Samburu na Laikipia sasa wanalaumu viongozi katika maeneo haya kwa kuwatenga na kutotimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni.
Kiongozi wa vijana katika chama cha Upya Gabriela Lorere aliongoza mkutano ulioshirikisha vijana kutoka kaunti za Laikipia na Samburu ili kujiandikisha kuwa wanachama wapya wa chama hicho. Wakati wa hafla hiyo, Lorere alitaja baadhi ya changamoto zinazokumba vijana katika eneo hilo zikiwemo kutopata vitambulisho vya kitaifa na hivyo kukosa ajira.
Na tunaomba serikali yetu ya Ruto waangalie hii mambo na ID kwa sababu vijana wengi wamekosa makazi, hakuna kitu wanafanya, wameingia kwa mihadarati kwa sababu hawana hiyo kitambulisho ya kuwafanya wapate kazi kwa hii kaunti ama kwa hii country.
Agnes Elimlim ambaye ni mkazi wa Laikipia alipongeza chama hicho kwa kupeleka kupenya mashinani na kuangazia changamoto wanazopitia vijana.
Sisi kama vijana, most of the time, mara mingi sana tumekuwa tukichezewa. Wakati siasa inamaliziwa, viongozi wakiingia kwa viti, vijana wanatelekezwa kabisa mpaka wanasahau kenye wanafanya.
Naye mkazi wa eneo la Samburu James Ambimba alikiri kuwa viongozi katika eneo hilo wamekosa kuwajibika katika kutimiza ahadi walizozitoa kwa vijana wakati wa kampeni kama vile kubuni nafasi za ajira.
Viongozi wengi wanatumia vijana wakati wa kampeni and baada ya kuchaguliwa vijana wanasahaulika.
Brandon Som nikiripotia Kurunzi Mashinani.